Shule maalum ya Mundindi iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe inayofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum inakabiliwa na upungufu wa walimu 10 kati ya 16 wanaohitajika, kitu ambacho kinawapa changamoto walimu ya namna ya kuwafundisha kwa kuwa idadi ya wanafunzi ni kubwa kuliko idadi ya walimu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumza na Wasafi Media, afisa elimu wa kata Mundindi Stanley Goele amesema kuwa shule hiyo ina wanafunzi zaidi ya 80, hivyo hakuna uwiano mzuri kati ya walimu na wanafunzi.
Kuna changamoto kidogo ambazo tunakabiliana nazo kwenye kata yetu, lakini pia hata katika shule ya msingi Mundindi elimu maalum. Kwanza, idadi ya walimu bado ni ndogo, kwa maana kwamba kuna walimu 6 lakini mahitaji ni walimu 16. Kwa hiyo kwa upande tu wa walimu ni changamoto, na ukizingatia kwa aina ya watoto ambao tunao hapa wanahitaji uangalizi wa karibu sana, na kwa uwiano wa mtoto na mwalimu ni kwamba mtoto walimu watano, mwalimu mmoja watoto watano. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa walimu 6 na watoto hadi sasa tunao watoto 81 kwa mwaka huu. Sasa ukiangalia walimu 6 kugawanya kwa watoto 81 unakuta ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa.
Pamoja na changamoto hiyo ya upungufu wa walimu, lakini shule hiyo imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu darasa la 7 kama anavyoeleza hapa afisa elimu wa kata.
Katika kata Mundindi, shule ya msingi elimu maalum pia ipo vizuri kitaaluma, kwa maana ilikuwa ni shule ya kwanza kikata, lakini ni shule ya pili kiwilaya katika shule 116. Kwa sio kwa maana kwamba inafanya vizuri kila mara, lakini kama ilivyokuwa tunavyojua kwenye taaluma, kuna wakati unaweza kuwa juu, wakati unashuka, lakini kiujumla ipo tu vizuri, kwa sababu huwa haifanyi vibaya mara zote.
Amos Mtitu ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, amesema wanafunzi hao wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, ila wanakwamishwa na aina ya mitihani wanayoifanya, kwani wamekuwa wakifanya mitihani sawa na shule nyingine, kitu ambacho baadhi yao wanashindwa kuielewa, hivyo wanalazimika kuwabadilishia namna nyingine ya masomo.
Hii ni shule ya serikali ambayo ni shule ambayo tunahudumia watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo viziwi, wasioona na wenye ulemavu wa akili. Changamoto ambazo zipo kwenye taasisi yetu kubwa ni kwamba aina ya mitihani inayotungwa mara nyingi unakuta sio rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, mtoto mwenye mahitaji maalum kwa maana ya ulemavu wa akili anapewa mtihani unaofanana kabisa na watoto wa kawaida. Kwa hiyo ufaulu wake mara nyingi huwa hatupati ufaulu mkubwa sana. Hata hao waliofaulu mwaka jana hatukuweza kupata ufaulu wa A, tulipata ufaulu wa B na C na hatukupata D wala E. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama mitihani ingekuwa rafiki na fanana fanana na hali zao, tungekuwa tunafaulu, tunawawezesha kufaulu zaidi ya hapo. Wazazi mara nyingi anapopeleka mtoto shuleni anahitaji mtoto ajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini kwa bahati mbaya baadhi yao huwa wanajifunza stadi nyingine. Tukiona kusoma, kuandika na kuhesabu hawezi kumudu, tunachokifanya ni kumbadilishia vitu vya kujifunza. Kwa mfano, tuna madarasa ya ufundi. Kwa mfano, ufundi cherehani, mtoto anaweza katoka hapa anajua kushona, hata kama atakuwa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu hazijazimudu, atakuwa na uwezo wa kufanya hizo shughuli nyingine ambazo zitamsaidia katika maisha yake. Lakini pia tuna sehemu ya ufundi seremala. Kama umri wa mtoto unakidhi, unatosha kuanzia miaka 18, tunamfundisha stadi za useremala na anapotoka hapa anakuwa na uwezo. Licha ya hivyo, pia tunawafundisha watoto wetu somo la ufugaji, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, tunawafundisha na wanafanya vizuri.
Lakini pia hata taarifa toka kwa wazazi wanapokuwepo kule, hao watoto huwa wanatupongeza kwa kiasi fulani kwamba watoto wamepata badiliko kubwa. Kwa maana hiyo tunafikiri kwamba uandikishaji ukiendelea na ushirikiano wa serikali na wadau mbalimbali, basi tunaweza tukawasaidia zaidi watoto na wakawa na uwezo wa kujitegemea.